Yangu mpendwa, tunayo furaha ya kuwa pamoja nawe kwenye vipindi hivi, mahali ambapo tunajifunza mafundisho ya msingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Sabato wanaamini mafundisho ya Biblia namna gani na wanayafundisha pia namna gani? Hivi kwa leo tunakuwa kwenye somo la 28 ama kwenye somo la msingi la 28 ambalo ndilo la mwisho na linakuwa na kichwa kinachosema La Nouvelle Terre ama dunia mpya ama ulimwengu mpya. Na kwa somo la leo tutakuwa na vitu karibia vitatu tu. Tutazungumzia la description physique de la nouvelle terre. Okay? Tutazungumzia namna gani ulimwengu mpya utakuwa. Tutazungumzia pia la vie sur la nouvelle terre, maisha katika ulimwengu mpya itakuwaje, na ya mwisho itakuwa ni aliko kwa ajili ya kuwa miongoni mwa watakaoingia katika dunia mpya. Kwa hivi basi, kabla tuanze somo la leo, nitakukaribisha kukaa vizuri, tukimkaribisha Roho Mtakatifu. Baada ya kukaa vizuri, tuwe na ombi. Tunashukuru Yesu Kristo kwa sababu umetuahidi ya kwamba umeenda kutuandalia nafasi na kuna mara utarudi tena ili tukae pamoja nawe, nawe kuwa pamoja nasi katika dunia mpya. Kuwa nasi katika somo la leo katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, unapokamata kile kitabu mahali ambapo mnakuwa mafundisho ya msingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, utaona hiyo ya 28 inanukuliwa namna ifuatavyo. Nitasoma kwa Kifaransa jinsi inavyokuwa hapa. Inasema: sur la nouvelle terre où la justice habitera, Dieu offrira aux rachetés une résidence définitive et un cadre de vie idéal pour une existence éternelle faite d'amour, de joie et de progrès en sa présence. Car Dieu habitera avec son peuple et les souffrances et la mort auront disparu. La grande tragédie sera terminée et le péché ne sera plus. Tout ce qu'il existe dans le monde, animé ou inanimé, proclamera que Dieu est amour et qu'il régnera pour toujours. Hivi mpendwa, ni hivyo ndivyo inanukuliwa kwa Kifaransa. Lakini tuende kwenye swala la kwanza ama jambo la kwanza ambayo ni description physique de la nouvelle terre. Kuna watu wengine ambao hawaelewi ulimwengu mpya ama dunia mpya itafanana namna gani. Kuna wengine ambao wanadanganya, wanasema tayari imekuwepo, tunaishi katika kiroho, sijui mambo kama na yale. Biblia haijawahi kusema ya kwamba ulimwengu mpya tutauishi katika kiroho, tutauishi uhalisi. Hata nikisoma kwenye Ufunuo ya 21 mstari wa kwanza hadi wa pili hata wa tatu ikisema: Puis je vis un nouveau ciel et une nouvelle terre, car le premier ciel et la première terre avaient disparu, et la mer n'était plus. Et je vis descendre du ciel d'auprès de Dieu la ville sainte, la nouvelle Jérusalem, préparée comme une épouse qui s'est parée pour son époux. Nikusema Yohane aliona Yerusalemu mpya ukishuka ama dunia mpya ukishuka. Okay? Hivi ni kitu kwanza ambacho ni halisi, kitashuka, sio mambo ambayo ya fumbo hapa, ni mambo ambayo ni halisi, itashuka. Hivi ukiendelea kwenye mstari wa kwenye hiyo mstari hata kwenye Ufunuo 21 18 hadi 21 utaona kwamba baada ya miaka 1000 jinsi tumezungumzia kwa somo lililopita, Mungu atakuja katika ulimwengu mpya, kwa sababu ulimwengu huu ama hii sayari dunia itakuwa kwanza imeunguzwa, itakuwa imechomwa na kwa kuchomwa kwake itasafishwa, na baada ya kusafishwa sasa ulimwengu mpya utashuka, ambayo ni Yerusalemu mpya, ambayo itakuwa mji mkuu wa sayari hii, ambayo itakuwa imebadilishwa, itakuwa imekuwa kitu kizuri sana. Kwa hiyo unaweza kusoma Biblia kwenye Ufunuo 11 na uelewe ya kwamba Yerusalemu mpya ni nchi halisi, mahali ambapo watakatifu watakaa baada ya miaka 1000. Ukienda kwenye sasa la vie sur la nouvelle terre, maisha katika Yerusalemu mpya, katika ulimwengu mpya, dunia mpya itafanana namna gani? Apocalypse. Lakini hapa ungalielewa ya kwamba kwenye verset à partir ya verset 3 à 4 Katika Yerusalemu mpya Yesu anasema, anaahidi ya kwamba atafuta kila chozi ambayo tutakuwa tumelia, hakutakuwepo mateso, hakutakuwepo njaa hivi na hivi, kwa sababu mambo yote yatakuwa yamekuwa mapya. Hivi tuingie kwenye la vie sur la nouvelle terre, Apocalypse 22 3 à 5. Apocalypse 22 3 à 5. Inasema: il n'y aura plus d'anathème. Le trône de Dieu et de l'agneau sera dans la ville. Ses serviteurs le serviront et verront sa face. Et son nom sera sur leur front. Il n'y aura plus de nuit et ils n'auront besoin ni de lampe ni de lumière, parce que le Seigneur Dieu les éclairera et ils régneront au siècle des siècles. Katika ulimwengu mpya, mahali ambapo Mungu yeye pekee atakaa pamoja na wana wake. Il viendra tabernacle, donc il habitera, atafanya makao yake katika ulimwengu, atakaa na watu wake. Na hapo hapata kuwepo na giza, kwa sababu yeye ndiye atakayekuwa nuru, atatoa nuru kwa sababu ya utukufu wake. Na furahi inatamani kuwa miongoni mwa watakaoingia katika dunia mpya, watakaokaa milele na milele na Mungu hupo, kwa sababu hapata kuwepo mateso ya kila aina, hapata kuwepo na giza, hapata kuwepo na mabaya yote na magumu yote ambayo tunayaona katika dunia hii, kwa sababu mambo yote yatakuwa yamekuwa mapya. Isaya 65:21, Isaya 65:22. Isaya 65:22 inatuambia nini? Isaya 65:22, utaona maneno mazuri katika Yerusalemu mpya ama katika ulimwengu mpya, mambo ambayo yatakuwepo. Isaya 65:22. Isaya 65:21 inasema: ils bâtiront des maisons et les habiteront. Ils planteront des vignes et en mangeront les fruits. Hapo katika dunia mpya tutafanya kazi, kwa sababu kazi sio laana. Okay. Hata kwenye Mwanzo 2:15, kabla hata ya dhambi, Mungu alisema Adamu na Hawa wafanye kazi, walime. Walilima pasipo kuchoka, walifanya kazi pasipo kuchoka. Ni yale mambo ndio tutakayofanya katika ulimwengu mpya. Hivi kuna watu wanajiuliza hivi, swala la bibi na bwana, je, watu watajuana tena huko? Mathayo 22:13 utapata hapo jibu, na kwenye Ufunuo 22:2, Wakorintho wa kwanza mstari ule wa pili, sura ya pili mstari wa 9. Hapo katika Yerusalemu mpya tutakula matunda. Hivi Mungu atatusaidia kwa sababu hata kuna mti wa uzima, tutakula kwa matunda ya mti wa uzima ambayo itakuwa ni dawa kwa ajili ya watu wote. Hivi katika huko hiyo dunia hakutakuwepo na, katika ulimwengu huo hapata kuwepo na vita. Hizo vita zinazozuka huko Ukraine, sijui Palestine, ama zile ambazo zinakuwa huko Kongo, mahali pote tutakuwa tumemaliza. Hivi leo kabla nianze somo la leo, kumekuwa mtu ameandika anasema jua limekuwa makali. Hivi mwambie hata huyo malaika anayeshika jua, mwambie kwanza limetuchoma sana. Hivi unaona jinsi gani katika dunia hii jua hata limekuwa tishio kwa watu. Okay? Vita zimekuwepo, njaa, ukosefu wa amani, usalama haupo. Lakini katika dunia hiyo kuna amani, kuna usalama. Hakuna kitu ambacho utahitaji ambacho utakikosa. Mambo yote hapo yatakuwa ni mazuri. Kwa hivi tunapomaliza, mpendwa, na kualika kusoma Warumi 8:18, inatuambia ya kwamba utukufu ujao hauwezi kulinganishwa na mateso tunayoyapitia. Ndiyo najua kwamba unapitia changamoto nyingi, ukosefu wa usalama wa pesa, watoto wamekosea, sijui maisha imekuwa na udhalimu na kuwa na injustice, unakosa mambo yawe namna gani, lakini kuna tumaini. Jipe moyo, mtumainie Mungu ili akija mara ya pili uwe miongoni mwa watakaoenda mbinguni, ukikumbuka ya kwamba nani utukufu utakaoupata unapita mbali mateso unayokuwa nayo. Mateso tunayoyapitia hayawezi kulinganishwa ama hayawezi hata kukaribia kulinganishwa na raha na furaha tutakayoipata katika ulimwengu mpya. Hivi tufurahini wapendwa, réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse parce que votre récompense sera grande dans les cieux. Hiyo ni Mathayo 5:12. Tufurahi na tuwe katika furaha kwa sababu Mungu wetu atakuwa pamoja nasi. Kwa hivi basi, mpendwa, endelea kutumaini Mungu na kumwamini ili kwamba akija mara ya pili uwe miongoni mwa watakaoenda na yeye mbinguni. Jisalimishe mpendwa, Usicheze na dhambi, mpokee Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako, na utapata furaha katika ulimwengu mpya. Itakuwa ni raha na shangwe kuonana na wale ndugu zetu ambao walikuwa wamekufa. Itakuwa ni furaha kuishi maisha ya kutokufa, furaha kuishi maisha ya amani, kukaa na Yesu. Yesu akikamata kitambaa kufuta chozi zote, ni furaha na raha. Natamani niwe miongoni mwa wale watu. Je, ni kusudi lako mpendwa kuwa mkaaji, okay, ama citoyen wa ulimwengu mpya? Ikiwa ni kusudi lako, tuombe. Asante Yesu Kristo kwa kuwa umetuandalia makao na unataka ukae pamoja nasi milele na milele. Tupatie neema tuishi maisha ya kupendeza, tukiepuka dhambi na kutafuta utakatifu, ili kwamba tukae katika ulimwengu mpya. Mimi na mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu mpendwa, Mungu akubariki. Usikose kusubscribe, kulike na kushare. Na ukiwa na haja ya masomo yote kuanzia somo la kwanza mpaka la leo, unaweza ingia kwenye konti yetu, kwenye chaîne yetu YouTube na una download somo zote ziko pale, 28 Doctrine, mafundisho yote ya msingi yako pale. Na nakaribisha kwa somo zijazo katika jina la Yesu Kristo, amina.